Uwekezaji katika njia zilizo za halali. Na ili kuitekeleza ahadi ambayo tulikuahidi, basi nipo hapa mtu mzima kuhakikisha mambo yanaenda mazima mazima, nikiwa naye pembeni hapa ni dada Ramla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji wa 95.0 IQRA FM, karibu sana kwenye kipindi Biashara na Ajira, kipindi ambacho kinakupenda sana wewe msikilizaji, manake tunakuletea vitu havi havi kuhakikisha kuwa pia wewe unafaidika ukiwa pale nyumbani, ukiwa msikilizaji. Siku ya leo bila shaka Abud, tunaletea watu banka,
E bwana
watu ambao sana sana wao ndo wanaona pesa zaidi kutushinda sisi, tunaonana tu hapa ndani ya studio,
wanazijua. By the way, pesa zinawaona wao, si wao wanaona pesa zina unajua watu ni sampuli mbili.
wanashinda nayo the whole day.
Kuna watu wanatafuta pesa kama kina sisi, alafu kuna watu pesa zinawatafuta wao.
Naam, wao zinawatafuta, ndo sisi tunapeleka pale.
Ndio hawa sasa tuko na. Ndio unaona we mwenyewe yeye amekaa tu pale, we mwenyewe unakwenda pale, bwana nimekuja kuweka, wao zinawatafuta.
Kabisa.
Sisi tunazitafuta.
Lakini uzuri ni kuwa maisha imekuwa nyepesi kwetu hivi sasa, kwa sababu hapo awali sisi kama Waislamu tulikuwa na wasiwasi wakati ambapo tunajaribu kuwekeza pesa ama tunaweka pesa zetu kwenye banki, kwa sababu sana sana tulikuwa tunaogopa ya kuwa tukiweka pesa zetu inaweza kupatana na pesa zingine za ambazo zinavutia riba na mambo kama haya, lakini alhamdulillah ikafanywa wepesi ambapo sasa tuko na Islamic banking.
Sana. Zisizo za halali.
Ndio utaweza kumkaribisha mwenzetu hapa ndani ya studio aweze kutuelezea nini ametupangia haswa siku ya leo.
Ndio. Unajua zamani wazee wetu walikuwa wakiweka pesa nyumbani. Sasa ndio ulikuwa naja hapo sasa, chini ya mattress, chini ya pillows.
Chini ya mattress.
Lakini kule kwetu vijijini kulikuwa kuna style za, unajua kwa sababu nyumba zetu za udongo, alafu chini sakafu ni mchanga natural, yani tunakuwa na natural sakafu, mchanga tu vile vile.
Naam.
Sasa ni kuwekwa level na nini, sasa mzee ta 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 anachimba pale, alafu anaweka alama yake. Sasa wakati tulipoanza kukua kua, tukajua ukiona kiji alama kijiwe, sijui kuna kijiko kinawekwa ama kikombe, awe chimba tu.
Unajua ndo hapo.
Ukichimba my friend, umepona, umepona.
Utakutana.
Sasa ndo zilikuwa mbinu hizo zikitumika, wakisema kwamba hatuwezi kupeleka pesa zetu benki bwana, kwa sababu benki kuna hivi kuna vile. Lakini kama ulivyosema, tumepata hivi sasa usahali mkubwa sana kama jamii ya waumini wa dini ya Kiislamu, na kupitia kwa KCB wametusahilishia pia na wao wanake, usijihisi kwamba mimi niko hapa lakini hapa sikustahili kuwepo.
Kuna haramu, kuna interest, kuna kabisa. Kabisa.
Bado kama Muislamu uko hapo KCB na kuhusu, na KCB ni yako kupitia kwa Sahli Banking ambayo ni Sharia Banking. Na kwa ajili hiyo basi tuko naye hapa ambaye ni Swaleh Osore, yeye ni Sharia Manager kutoka KCB Sahal, na tutajifunza mengi sana hususan kuhusiana na suala la kuhifadhi na uwekezaji pia, kwa sababu kuna swala ambalo tutalileta baadaye, lile ambalo liliibuka la mikopo hivi magari na mahonda ya mikopo, lakini tutajua Sahal Bank inafanya namna gani vipi. Basi kwa mlahaka uliomwema, roho safi na moyo uliomkunjufu, karibu sana ndugu Swaleh Osore katika kipindi Biashara na Ajira ndani ya IQRA FM.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu wasikilizaji, nafurahi kuwa hewani na ndugu zangu Waislamu ili tuweze kufundishana kuhusu haya masala ya kuweza kuamiliana na benki, masala ya muamala wa kifedha katika benki ambazo zinaambatana na maamrisho ya dini yetu ya Kiislamu. Na nimefurahi ndugu yangu hapa Bodi na dada Ramla wamenikaribisha hapa, na bila shaka tuko hapa kuelezana mawili matatu namna ambavyo benki yetu imeweza kuambatana na maamrisho ya kisheria. Kwanza katika Sahal Banking imekuwepo kwa muda takriban tangu mwaka 2014, na hii imefungua milango kwa Waislamu wote takriban katika matawi yote ya benki ya KCB yanayopatikana katika nchi yetu na
Ndio.
Naam.
hata nje ya nchi vile vile, Uganda, Burundi, Tanzania, Rwanda, DRC Congo, Ethiopia vile vile yanapatikana matawi ya KCB Bank, na katika KCB Sahal Banking haswa ambayo inafanya biashara kutegemea na maamrisho ya Kiislamu
Naam.
Ndio.
ipo katika Kenya, Tanzania na hivi majuzi wamefungua vile vile pia Burundi, inajulikana kama KCB Sahal Bank.
Yani bila mjua Sahal Bank, yani kufanya usahali kwa Waislamu ili waweze kupata huduma za kifedha ambazo zinaambatana na maamrisho yetu ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Labda swali kubwa ambayo tungependa utufafanulie. Unajua kila wakati ambapo tunaalika mtu kutoka benki, haswa benki ambayo yanajihusisha na sheria compliant ama Islamic banking ama account ambazo hazina riba, mambo kama hayo. The biggest question ambayo tunapata kutoka kwa wasikilizaji ni kuwa nini haswa ina differentiate normal accounts na hii ingine, manake in terms of profits, in terms of interest. Ujaribu kutuelezea haswa nyinyi kama Sahal Banking mkisema ya kuwa wakati ambapo mna hizi accounts tegemeo yenu inakuwa nini haswa, kwa sababu tunajua in any business lazima kukuwe na faida. How do you exactly, lazima kuwe na ile thin line between interest and profit. Labda uwaelezee tu wasikilizaji ili waweze kufahamu.
Ahsante dada Ramla. Takriban unapofanya biashara, Allah Subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu ameeleza katika aya ya 270 katika Suratul Baqara, ameeleza kuwa yeye amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Mwisho wa hapo aya. Na haya masala tungependa kutoa khutba, labda si msikitini, tutaenda directly kwa point vile ambavyo ameuliza sister, kwa tuende katika hiyo nukta.
Ndio.
Kwanza kabisa kabla hatujajibu hilo swali, ni muhimu sana tufahamu ya kuwa katika benki, kabla haijakuwa benki inayotoa huduma za Kiislamu, lazima kwanza wapatikane jopo la maulama ambao ni wa Kiislamu ambao wataweza kuelekeza benki ya kuwa miamala yenu kabla haijakuwa sheria lazima ifuate masharti fulani.
Ndio.
Lazima tuwe na masharti na maagizo ambayo hizi miamala zitafuata ili tuseme kuwa hizi miamala zimeambatana na sheria. Kwa hiyo sisi kama KCB Sahal tuko na jopo la wanazuoni ambalo ni wanazuoni watano takriban, na mwenyekiti ni Sheikh Ibrahim Lethome.
Ndio.
Vile pia tuko na Profesa Hassan Nandwa katika mmoja wa wanajopo, Dr. Adam Mwamburi ambaye ni mhadhiri katika chuo cha Umma. Vile pia Dr. Abdulatif Ahmed Usman alikuwa hapo nyuma mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Na tuko pia na Honorable Mheshimiwa Sukian Hassan Omar ambaye pia ni naibu wa kadhi mkuu wa Kenya.
Chief Kadhi.
Sasa hawa ndio maulama ambao wanaweza kudurusu na kuangalia ile miamala ili waseme kuwa miamala hii inaambatana na sheria, au zile huduma ambazo zinapeanwa katika benki wanaweza kuzipitia na kusema kuwa hizi zimeambatana na sheria. Kwa hivyo hapo ndipo inakuja tofauti ya kuwa katika benki za kawaida ambazo hazitumii miamala ya kisheria hazina haja ya kuwa na jopo la wanazuoni, sababu hazina haja ya kufuata zile maadili ambayo yameegezwa katika mafundisho ya sheria.
Ndio.
Lakini katika zile ambazo zitasema kuwa hizo ni sheria zinapata sheria, lazima ziwe na jopo la wanazuoni. Kwa hiyo sisi tuko na jopo la wanazuoni, na hasa katika zile products ama huduma ambazo tunapeana lazima zipitishwe na hao. Na katika kupitisha hizi products lazima wanaangalia, je, yale maagizo na masharti ambayo yako katika ile muamala ama katika ule mkataba ambao wewe unapokuja kufungua account katika benki, kuna ile form ambayo unajaza, kuna ule mkataba ambayo unatia sahihi baina yako wewe na benki. Je, huo mkataba unapatana na sheria? Hapo ndipo inapoanza. Je, unapokuja katika benki umekuja kufungua akaunti yako, kama ni akaunti ya kufanya biashara, kuwa utakuwa unaweka pesa ukitoa, yani unaweka benki ihifadhi tu peke yake. Katika huo itaelezwa katika muamala ambao utakuwa umetia sahihi na benki. Na katika kizungu tunaita current account. Yani katika hisabu jari, yani current account ambayo unaweka ukitoa, hauhitaji kupata faida yoyote. Sasa katika yale maelezo yote yatakuwa tayari yamewekwa katika ile fomu ambayo utakuwa unajaza wewe kama kuweza kufungua account ya aina hiyo, hasa huwa ni ya wafanya biashara. Na kuna account nyingine ambayo utajaza muamala tofauti. Ya kuwa unapojaza katika huu muamala ambao unajaza ni kuwa mimi nimekuja kama mwekezaji wa fedha, nimekuja katika benki, naweka fedha zangu katika benki.
Ndio.
Lakini katika benki nitahitaji labda mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka au katika mwisho wa ule muda ambao tulikubaliana nitaweza kuwa mwenye kupata faida kutoka kwa benki. Na hiyo inaitwa katika savings.
Ndio.
Inakuwa ni katika muamala ambao wewe umekuja kama mwekezaji, ili katika mwisho wa muhula ambao umekubaliana na benki utakuwa ni mwenye kupata faida kutokana na huo muamala. Sasa katika hapo ndio tofauti inakuja. Ima umekuja kama wa kuweka fedha tu au umekuja kama mwekezaji ambaye utataraji kulipwa baadaye. Na hizi miamala miwili ni tofauti kwa sababu kila muamala uko na masharti yake. Sababu katika fedha ambazo kila siku unaweka na kutoa hautataraji kupata faida, maanake asubuhi umeweka, jioni umetoa, hasa katika biashara. Lakini katika wale ambao wanawekeza kwa muda mrefu, benki inatumia hizi fedha kwa kuweza kufanya biashara nazo.
Ndiyo.
Na benki inapofanya biashara na hizi fedha itapata mapato ama itapata faida kutokana na ule uwekezaji ambao utakuwa umefanya na benki. Kwa hivyo katika ile faida ambayo benki itapata katika ule uwekezaji wake ndio itaweza kutumia kukulipa wewe kama mwekezaji ambaye uliwekeza katika benki. Kama katika benki kuna zile fedha ambazo zimewekwa kama za wanahisa, yani kama wale shareholders. Na kuna vile vile pia fedha ambazo zimewekwa na wawekezaji kama mimi na wewe kama wateja wa benki. Kwa hivyo hizi fedha ndio zitapeanwa kwa yule ambaye atakuja anahitaji kununuliwa bodaboda vile umesema, au anahitaji kununuliwa gari vile ambavyo umesema.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo atakapokuwa yeye amenunuliwa yale mahitaji yake, alikuwa anataka kununuliwa gari, imenunuliwa ikatiwa faida na akaweza kuwa ni mwenye kuuziwa kwa faida, basi ile faida ndiyo watakuwa ni wenye kuweza kugawana baina ya benki na mteja. Kwa hivyo hapa tofauti ya vile ameuliza dadangu Ramla, tofauti ni nini inakuja baina ya riba na faida?
Naam.
Hapa ndipo inafana tuwe na umakini.
Ndiyo.
Hata katika Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, hata wao walisema kuwa biashara na riba zinafanana. Dhalika bainahum qalu innamal bay' mithlu riba, yani yakuwa wanasema biashara na riba zinafanana, lakini ahala Allahu al-bay'a wa harrama riba, yani yakuwa yeye amehalalisha biashara na akaharamisha riba.
Kamithli riba wa harrama riba.
Kwa hivyo biashara ni vipi na riba ni vipi? Hapo ndipo swali la dadangu Ramla linakuja.